Kuna swali nimekuwa nikiulizwa na wateja wangu. Nikiona swali lolote linaulizwa mara kwa mara na wanafunzi wangu katika mitandao ya kijamii, huwa natamani sana nipate muda wa kulijibu swala hilo kupitia video ili nisisumbuliwe swali lile lile na kila mtu anayekutana na mimi. Mdau ameuliza ya kwamba daktari, nina miaka 43. Je, bado natakiwa niwe na matumaini ya kubeba mimba? Nimehangaika sana kutafuta mtoto, sasa nina miaka 43. Nimekata tamaa kabisa na sina matumaini tena kama ninaweza kubeba mimba. Nitajuaje kama bado nina mayai na ninaweza kubeba mimba? Hili ni swali kwamba atajuaje kama mayai yake bado yapo na kuna uwezekano wa kubeba mimba tena? Watu wengi wanapomuona daktari huwa wanatamani neno kutoka kwa daktari. Lakini siku zote mtaani huwa tunafahamu ya kwamba mwanamke huwa anafika kikomo cha hedhi. Unapofika kikomo cha hedhi, manake kile kiwanda cha kutengeneza mayai huwa kinaacha kuzalisha mayai ambayo ni ovary. Sasa wanawake wengi wanapofika zaidi ya miaka 40 huwa wanaanza kuwa na msongo. Yaweza kuwa ya kwamba ugumu wake wa kutobeba mimba mapema, labda ovari zake zimeshasitisha kutengeneza mayai. Leo nataka nikufundishe kitaalamu au nataka nikujibu swali lako kitaalamu, namna ya kuweza kujua kama mayai yako bado yapo na unaweza kupigana kwa namna moja au nyingine ukaweza kupakata mtoto. Nikukaribishe sana katika darasa hili. Kuna mambo ambayo nataka leo hii uzingatie. Kitu cha kwanza, kadiri umri unavyoenda mwanamke, idadi ya mayai hupungua. Na sio idadi tu ya mayai hupungua, hata ubora wa mayai hupungua. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba magonjwa yanayotokana na yai la mwanamke kukosa ubora huwa yanaongezeka kadiri ambavyo umri unaenda. Kwa hiyo mwanamke umri unavyosonga mbele, sio tu kwamba unapunguza idadi ya mayai katika kiwanda cha mayai katika ovari yako, spana pia ubora wa mayai nao unapungua. Kwa hiyo mtu ambaye ana miaka 21, kiwango cha mayai ni kikubwa, idadi ya mayai ni kubwa na ubora wa mayai ni mkubwa. Kadiri umri unavyoenda ndivyo ubora na kiwango cha mayai hushuka. Hata probability ya kupata mtoto nayo inashuka. Tafiti zinaonyesha kwamba unapokuwa una miaka chini ya 30, uwezo wako wa kubeba mimba unakuwa takribani 20%. Na unapofikia zaidi ya miaka 40, uwezo wako wa kubeba mimba hushuka mpaka 5%. Ndio maana nakwambia kwamba kadiri umri unavyoenda, idadi ya mayai hupungua na ubora wa mayai nao unashuka. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwahamasisha nyie mabinti kuhakikisha ya kwamba unapata mtoto katika umri mdogo. Nakutana na wadada akiwa ana zaidi ya miaka 40. Unamuuliza ni lini utapata mtoto, anakuambia sina wasiwasi, muda wowote nikitaka ninapata. Bado natengeneza njia, bado nasoma nipate kisomo fulani. Nakutana na wadada ambao wanaonyesha dhahiri ya kwamba yaweza kuwa wana matatizo katika mzunguko wa hedhi. Sisi madaktari tunaona hata kwa macho tu, kabla sijampima mtu. Tumefundishwa sisi madaktari kitaaluma kumtathmini mtu hata kwa kumuona.
Unajua huyu mtu ana hitilafu sehemu fulani. Shaikutana na mtu nikamwambia, je, una hofu na hizo ndevu? Una hofu na muonekano wako wa chunusi nyingi usoni? Akasema sina hofu nazo. Nikamwambia siku ukiwa nazo hofu unaweza ukaniambia ili nikusaidie kutatua tatizo lake. Namaanisha nini? Ninamaanisha kwamba muda sahihi wa kubeba mimba, kujaribu kubeba mimba, tunasema kwa mwanamke, kadiri unavyoharakisha kubeba mimba ndivyo kiwango cha mayai kinakuwa ni kikubwa na ubora wa mayai unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo sio tu kwamba unakuwa na uhakika mkubwa kwamba utabeba mimba, lakini pia una uhakika mkubwa utabeba mtoto ambaye hana maradhi mengine yanayosababishwa na mayai kukosa ubora. Kuna kitu kitaalam tunaita premature ovarian failure. Premature ovarian failure. Halafu tena kuna kitu tunaita menopause. Menopause ni nini? Menopause ni kikomo cha hedhi. Yaani hedhi yako inakoma. Kwamba wewe mwanamke kila mwezi ukuta wa kizazi huwa unaporomoka. Yaani ule ukuta wa kizazi uliotengenezwa imara kuja kulea mimba inayofuata, endapo mimba isipotungwa ule ukuta una expire, ule ukuta unaporomoka, ndo unaingia hedhi. Kwa hiyo hedhi yako ikikoma, ukiacha kuwa unaona hedhi yako kila mwezi, hapo tunasema umefikia kikomo cha hedhi. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa kufikia kikomo cha hedhi angalau zaidi ya miaka 50. Ila kuna wengine wanawahi wanapofika tu miaka 45, miaka 50, miaka 48, inategemea tu na aina ya chakula ambacho anakula. Lakini endapo ukipata kikomo cha hedhi mapema sana, tunakuwa tuna mashaka. Na wengi siku hizi wanafikia kikomo cha hedhi mapema sana kutokana na lishe mbovu. Kawaida mwanamke unatakiwa ufikie kikomo cha hedhi ukiwa na miaka kama 53 hivi au 50 na kuendelea. Sasa kuna kitu kingine kinaitwa premature ovarian failure. Premature ovarian failure penyewe ni kwamba unakuwa unaingia hedhi kama kawaida, lakini hakuna mayai ambayo yanapevuka. Hakuna mayai ambayo yanapevuka, lakini wewe unaingia hedhi kila siku, unakuwa unapata hedhi ambayo haiwezi kurutubika. Ndo tunasema ni premature ovarian failure. Sasa tizama mtu ambaye yuko menopause, kiwanda cha kuzalisha mayai kinakuwa kimepumzika, hakizalishi tena mayai. Ina maana ovary hazitengenezi tena mayai, ndio maana umeingia menopause. Halafu hapo hapo hedhi na yenyewe inakoma. Kwa hiyo matukio makubwa ya menopause, ili utake kujua kwamba huyu ni menopause, cha kwanza ni umri. Umri wako una miaka mingapi? Huwezi ukasema hii ni menopause salama kiafya, ni physiological process, wakati wewe una miaka 30. Kwa hiyo lazima tuangalie hedhi yako imekoma kwenye umri gani. Kama hedhi yako imekoma ukiwa na miaka 50, yes, ni haki hedhi yako ikome katika miaka 50. Kitu cha pili ambacho tunaangalia ni kutokuingia hedhi. Ile kuona damu kila mwezi mwanamke hautaona tena, hiyo inadhihirisha umeingia kikomo cha hedhi. Kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni mayai yanaacha kupevushwa kwenye kiwanda. Kwa hiyo ovari zinaacha kabisa kutengeneza mayai. Kumbe menopause ni tatizo ambalo linawapata au ni kitu ambacho kinawapata wakina mama. Menopause huwa sio ugonjwa, ni mabadiliko ya kimwili. Menopause sio ugonjwa, ni mabadiliko ya kimwili. Endapo menopause ikitokea katika umri sahihi. Lakini menopause Inakuwa ni ugonjwa endapo ikitokea katika umri ambapo menopause haitakiwi itokee. Hapo tunasema menopause hii ni ugonjwa. Tunatakiwa tujue kwa nini imetokea mapema. Na unaweza ukapotezea sasa hivi kwa sababu mimi nimefika kikomo cha hedhi huku na miaka 35, utakuja kulipa gharama zake ukubwani baada ya kufikisha miaka 50. Kuna vitu tunaviita menopausal crisis, ni majanga wakati wa kikomo cha hedhi, yale maumivu ya mifupa, ile unaamka una joto fulani hivi katika mwili wako ambalo ni kali sana, unatokwa jasho la kikomo cha hedhi ambayo ni mbaya sana. Ndoto za ajabu. Hizi ni gharama ambazo utakuja kuzilipa wakati utakapoingia katika umri mkubwa, kwa sababu ulipuuza kufanya utafiti kwa nini umeingia kikomo cha hedhi katika umri mdogo. Sasa hiyo nazungumzia menopause. Sasa kuna kitu kingine, kuna wadada ambao wako katika umri wa kuzaa lakini ovari zao hazitengenezi mayai. Hawa tunasema wao wana premature ovarian failure. Yaani wewe ovari zako zimefeli kutengeneza mayai mapema kabla ya kikomo cha hedhi. Kwa hiyo wewe unahangaika kutafuta mtoto, yaweza kuwa wewe haujafika kwenye menopause yenyewe, ila uko kwenye premature ovarian failure. Tukitaka kujua kama wewe una premature ovarian failure, tutakuchunguza homoni zile zinazotumika kukomaza mayai. Tutakuchunguza homoni ambazo zinadhihirisha yai lilitoka. Lakini kitu kingine lazima tujue umebakiza idadi ngapi ya mayai. Kwa hiyo tuna kipimo ambacho tunaweza kuangalia au kutathmini kujua kama ovari zako hazitengenezi mayai, mbali na kwamba wewe upo katika umri wa kuzaa. Sasa ili tuweze kujua kama wewe una premature ovarian failure, lazima tujue ovarian reserve. Lazima tujue ovarian reserve. Ovari za mwanamke unapokuwa uko tumboni, wewe kabla hujazaliwa, unapokuwa bado uko kwenye mfuko wa kizazi, kabla hujazaliwa, mayai ya mwanamke huwa yanakadiriwa kuwa idadi ya milioni 6. Idadi ya mayai ya mwanamke milioni 6 ukiwa bado uko tumboni mwa mama yako. Pale tu unapozaliwa, siku ambapo unalia kwa mara ya kwanza umeingia katika dunia, mayai ya mwanamke kwenye ovari, kama wewe ni jinsia ya kike ulizaliwa, mayai yako huwa yanahesabika milioni 1. Kumbe mayai yanapungua kila hatua. Unapotoka kuanzia siku ya kwanza ulipozaliwa wewe mwanamke mpaka muda wa kubalehe, mayai kwenye ovari za mwanamke huwa yamebakia mayai 300,000 tu. 300,000 mpaka 400,000 ndo mayai ambayo huwa umebakiza kwenye ovari zako. Sasa haya mayai 300,000 mpaka 400,000 ambayo umebakiza kwenye ovari yako huwa yanaendelea kupungua kadiri umri unavyoenda, na tafiti zinaonyesha ya kwamba kila mwaka mayai ya mwanamke hupungua kwa 5%. Kila mwaka mayai ya mwanamke hupungua kwa 5%. Kwa hiyo kadiri umri unavyoenda, ndio maana tunasema kwamba mayai ya mwanamke hupungua idadi na hupungua ubora. Sasa tutajuaje umebakiza mayai kadhaa? Tutajua kirahisi sana sisi kitaalamu. Tutakupima kitu tunaita ovarian reserve. Ovarian reserve, kwamba ovari zako zimebakiza kiwango gani cha mayai. Reserve, ovarian reserve ni kiwango cha mayai yaliyobaki kwenye ovari ambayo yana uwezekano mkubwa wa kurutubika katika mizunguko inayofuata. Kwa hiyo tunaenda kupima sasa, kujua namna ya kupima kiwango cha mayai yaliyobaki katika ovari zako, na haya mayai yanaweza kurutubika katika mizunguko inayofuata. Ni wewe mwenyewe kufanya nini? Manuva. Kwa hiyo tunaenda kujifunza katika ubao wetu vitu gani vya kuweza kufanya kimaabara. Sasa tuone jinsi ya kupima ovarian reserve, yaani namna ya kuweza kutathmini kiwango cha mayai kilichobaki katika ovari zako. Mayai yanapotengenezwa katika ovari za mwanamke huwa yanategemea shinikizo kutoka kwenye ubongo. Kwa hiyo shinikizo huwa linatoka kwenye ubongo. Ubongo ndo huwa unaamuru mayai yakomazwe kutoka kwenye ovari. Na tumesema ya kwamba ovari huwa ni kiwanda kinachotunza mayai machanga. Ni kiwanda kinachotunza mayai machanga. Na kila mwezi mayai mengi hukomazwa, lakini huchaguliwa yai bora moja, ambalo hilo yai bora moja ndio huwa linachukuliwa kutoka kwenye ovari linaenda kwenye mirija kwenda kurutubishwa. Sasa taarifa au shinikizo la ovari kutengeneza mayai huwa linatoka kwenye ubongo. Kwenye ubongo kuna idara moja inaitwa anterior pituitary gland. Kazi kubwa ya kitengo hiki katika ubongo ni kutengeneza homoni inaitwa follicle stimulating hormone. Follicles ni mayai machanga. Kwa hiyo follicle stimulating hormone ni homoni ambayo inakomaza mayai machanga kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hii homoni huwa inachovywa ili kwenda kushinikiza mayai yakomae katika ovari zako. Sasa kawaida mzunguko wa mwanamke huwa umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya awali tunaita follicular phase, na sehemu ya kati tunaita ovulation phase, na sehemu ya mwisho inaitwa luteal phase. Sehemu ya follicular phase ni siku 12 mpaka siku 16 za mwanzo tangu ulivyoanza kuvaa pedi, huwa tunaziita ni follicular phase. Zile siku 12 ambazo tangu ulivyoanza kuvaa pedi ndio tunaziita sisi follicular phase. Yaani siku za mwanzo tangu ulivyoanza kuvaa pedi tunaita ni follicular phase, ni wakati wa kukomaza mayai machanga. Kwa hiyo kama umeanza kuvaa pedi leo, ina maana tunatarajia ya kwamba homoni ya follicle stimulating hormone huanza kupanda kuanzia siku ya pili mpaka siku ya tatu. Homoni ya FSH inaanza kupanda kwenye damu. Inapanda kwa sababu inakuja kushinikiza ovari ikomaze mayai. Kwa hiyo tunatarajia FSH, follicle stimulating hormone, inaanza kukua wakati wa follicular phase, siku 10 mpaka 12 mpaka wengine inategemea na mzunguko wa mtu, ila kwa zile siku 10 za mwanzo, 12, 10 na ngapi, ni siku ambazo za kukomaza mayai kwa mwanamke. Sasa tutajuaje ya kwamba mayai yapo? Iko hivi: endapo FSH ukipima wakati wa follicular phase, FSH inatakiwa inakuwa kuanzia 12.5 international unit per liter. FSH, follicle stimulating hormone.
Na FSH ukiipima wakati wa yai linapevuka huwa inapanda inafika mpaka 21 international unit per liter wakati wa ovulation. Sasa tunataka tujue kwa nini kitatokea endapo mayai kwenye ovari hayapo. Kama mayai kwenye ovari hayapo, ubongo utatengeneza homoni inayoing'ang'aniza kusisimua ovari kwa wingi zaidi kwa kishindo. Maana yake kinachofanya FSH itengenezwe ni pale huku mayai yanapokuwa haya, yani mayai yanapotaka kukomazwa FSH inatengenezwa. Kwa hiyo kama hamna mayai yanayotakiwa kukomazwa, FSH itatengenezwa kwa juu sana. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho utakiona kwa mwanamke ambaye amefikia kikomo cha hedhi ni homoni hii ya kukomaza mayai itapanda kwa kiwango kikubwa kama namna ya kuishinikiza ovari ikomaze mayai. Kwa hiyo mayai yakianza kugoma kukomaa, FSH hutengenezwa na ubongo kwa kishindo kushinikiza ovari hii itengeneze mayai. Kwa hiyo endapo kikuta homoni ya FSH katika siku ya tatu ipo nyingi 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 nyingi, ipo nyingi nyingi nyingi, narudia tena, kuliko kawaida ambavyo inatakiwa iwe, basi tambua ya kwamba kumeanza kutokea na premature ovarian failure au tayari umeshafika kikomo cha hedhi. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho nilitaka kukuambia ya kwamba kitu cha kwanza, kipimo cha kwanza huwa tunapima follicle stimulating hormone katika siku za mwanzo kuanzia siku ya tatu tangu ulivyoanza kuvaa pedi. Tunakupima homoni ya FSH, follicle stimulating hormone, tuone, na ninatarajia kuikuta iko juu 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 zaidi ya mara 5 ya kiwango cha kawaida, kwa sababu ubongo huwa unatema homoni nyingi zaidi za kukomaza mayai wakati mayai hayakomai. Kwa hiyo kama mayai hayakomai, ubongo kwa nini mayai hayakomai? Hii ubongo unaitika kwa kutema shinikizo kubwa zaidi, na ndio maana kiwango cha FSH wakati wa kikomo cha hedhi au wakati ovari zimefeli kutengeneza mayai, utajikuta FSH kwenye kipimo chako siku ya tatu ya mzunguko wako ipo kwa wingi sana. Kwa hiyo nakushauri tu kama wewe umekuwa ukihangaika kujua nifanye nini ili kujua kama mayai yanakomaa, jaribu kupima FSH. FSH ukikuta iko zaidi ya 50 siku ya tatu ya mzunguko wako wa hedhi, basi tambua ya kwamba kuna aidha kama una umri umekaribia menopause, basi umeshaingia menopause, au kama umri wako bado labda una miaka 42 43, basi umepata premature ovarian failure, yani ovari zako zimefeli mapema kutengeneza mayai kabla ya umri wa kikomo cha hedhi. Kumbuka, homoni ya FSH huwa inabadilika kulingana na siku au tarehe katika mzunguko wako. Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana kuitrack. Na kitu kingine ni kwamba wanawake wengi ambao wanahofia yaweza kuwa wako kwenye menopause, huwa pia hedhi yao huwa ni ya mashaka mashaka. Kwa hiyo inakuwa ni tabu sana kujua, je, ni lini ni siku ya tatu halisi ya mzunguko wake, kwa sababu nakuta hapati period vizuri au hapati kabisa kwa muda mrefu. Kwa hiyo njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya ni kutumia kipimo cha pili, ambacho hiki kipimo cha pili unaweza ukakipima muda wowote bila kujali mzunguko wako ukoje. Kipimo cha pili kinaitwa anti-Müllerian hormone. Anti-Müllerian hormone kwa kifupi huwa tunasema ni AMH.
Kwa hiyo hiki ni kipimo ambacho huwa tunachukua sampuli ya damu ya mwanamke. Kipimo hiki hatuzingatii uko siku ya ngapi katika mzunguko wako. Siku yoyote tunaweza tukachukua sampuli ya damu tukapima anti-Müllerian hormone. Ni kipimo ambacho kinatathmini ovarian reserve, kiwango cha mayai ambacho umebakiza mwanamke. Nitakupa noti mwishoni mwa hiki kipindi baada ya kunielewa vizuri kuhusu AMH. Sasa neno Müllerian hormone ni nini? Kabla hujaja duniani, mara tu baada ya mbegu ya kiume na ya kike kuungana na kutengeneza kijusi ambacho kina XY au XX, wakati wa ukuaji kuna kitu katika ukuaji huwa kinaitwa Müllerian duct. Müllerian duct ni kiungo wakati wa ukuaji wa binadamu, wakati wa ukuaji wa binadamu, wakati wa embryological development, wakati wa ukuaji wa binadamu kuna kitu kinaitwa Müllerian duct. Hii Müllerian duct endapo isipopotea, Müllerian duct endapo isipopotea ndo huwa inakuja kutengeneza female reproductive organs ambazo ni ovary, ni uterus pamoja na fallopian tubes. Kwa hiyo kumbe Müllerian duct ni nini? Ni kiungo ambacho huwa kinajionyesha wakati bado uko tumboni mwa mama yako, na hiki kiungo endapo kisipopotea, endapo kiungo hiki kisipopotea, ndipo huwa kinakuja kututengenezea via vya uzazi vya mwanamke, ndo tunaita Müllerian duct. Sasa hii homoni ambayo inaitwa anti-Müllerian hormone, kazi yake kubwa huwa inakuja kufanya hii Müllerian duct ipotee. Tunasema kazi yake kubwa ni kuinduce regression of Müllerian duct, ni kuipoteza Müllerian duct. Maana yake ikipotea hii Müllerian duct, ndiyo wewe unakosa maumbile ya kike. Nakupa mfano sasa mzuri. Mfano, mbegu ya X imekutana na Y. X na Y zikikutana, sperm labda yai la kike ni X, sperm ni Y, zikakutana pamoja, tunatengeneza XY ambayo ni male baby. Tunatarajia ya kwamba huyu mtoto wa kiume anatakiwa awe na maumbile ya kiume tu. Kwa hiyo lazima anti-Müllerian duct ipande juu kwenda kufanya Müllerian duct iligress, ipotee, ili mwanaume akose maumbile ya kike. Kwa hiyo anti-Müllerian hormone ni homoni ambayo inasaidia during growth and development kwa ajili ya sex differentiation. Inasaidia ili mwanaume asipate maumbile ya kike na sio, tunaelewana. Kwa hiyo ukikuta mwanaume ana maumbile ya kiume na ya kike, ana ambiguous genitalia, maana yake ni kwamba anti-Müllerian hormone haikupanda kwa wingi inavyotakiwa. Kama ushawahi kusikia kwamba kuna wanaume wenye maumbile ya kike na ya kiume. Kwa hiyo ni homoni ambayo inaitwa anti-Müllerian hormone haikupanda kwa wingi. Kwa maana hiyo, kumbe sisi wana assume kwamba Mimi labda nilivyokuwa tumboni mwa mama yangu nilikuwa XY. Sasa ili mimi nisizaliwe na maumbile ya kike, lazima ni homoni ile inayopoteza Müllerian duct ipande kwa wingi. Ndio maana endapo mimba iliyotungwa ni mwanaume, Müllerian duct huwa inapanda, inakuwa high kwenda kufanya regression, kupoteza Müllerian duct. Unazaliwa ukiwa hauna maumbile ya kike. Endapo wewe ni mwanamke, endapo wewe kwamba mimba iliyotungwa ni mwanamke una XX, ina maana ya kwamba hapa ni female baby. Hii homoni inakuwa iko chini ili kuwezesha wewe Müllerian duct isipotee ili uje upate maumbile ya kike. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kama mtoto aliyetengenezwa tumboni baada ya yai la kike na kiume kuungana ni mwanaume, basi anti-Müllerian hormone itakuwa iko high kufanya kupoteza ile Müllerian duct, mwanaume asizaliwe na maumbile ya kike. Na endapo mwanamke mimba iliyotungwa ni mwanamke, anti-Müllerian hormone itakuwa iko chini, kwa hiyo mwanamke atatengeneza maumbile ya kike. Hili ni somo ambalo nilitaka kukueleza anti-Müllerian hormone pia katika wakati wa ukuaji ukiwa tumboni mwa mama yako inafanyaje kazi. Sasa unapozaliwa ovari za mwanamke huwaga zinaendelea kutengeneza anti-Müllerian hormone. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba mayai machanga yaliyopo katika ovari ya mwanamke huwa yanaendelea kutengeneza anti-Müllerian hormone. Ina maana sasa hii ndio inakuja tunasema ni clinical application ya anti-Müllerian hormone katika kutathmini ovarian reserve, fertility cycle yako. Tuone kama wewe mayai bado yamebakia kwenye kizazi, tunapima kwa kutumia nini? Anti-Müllerian hormone. Hizo ndizo njia kuu mbili ambazo unaweza kuzitumia kutathmini kama ovari zako bado zinazalisha mayai. Kama una swali lolote, unaweza ukatuandikia katika comment yako hapa chini. Tutafurahi sana kupata maoni kutoka kwako, na kama umejifunza vizuri somo hili, ninaomba mtumie ndugu yako atizame somo hili, atajifunza, na mshirikishe pia, atume na kwa wengine wengi zaidi wapate elimu hii, kwa sababu ni swali ambalo linaulizwa sana. Usisahau kujumuika nasi, bonyeza neno subscribe mkono wako wa kulia hapo juu kuna neno subscribe, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka video yangu ya masomo haya uwe wa kwanza kutizama. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Nakukaribisha sana katika chaneli yangu. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Bye bye.